Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Langu mimi naitwa Utajiji Professional. Naitwa Utajiji Professional, natokea timu ya Ndota. Kwa sababu nyama inatokea Pugu, nyama inatokea mjini. Pugu ndio inatokea nyama. Kwa hiyo kama mbondia anakula nyama, kwa hiyo wewe huwezi ukamtisha mtu unakula mifupa. Umeona milima ile? Ile milima mtu anaumwa malaria hawezi kupanda. Lakini bondia wangu namuamini kwa sababu kwanza ana stopa. Alafu anafanya mazoezi ya kutosha. Ukila kongolo unakuwa na stamina. Kwa hiyo bondia wote anaokuja huku kutaka na Ndota ataumia kwa sababu sisi tunajiamini. Kwanza tunakuwa tupo strong. Mtu wote akikanyaga Pugu anaumia kwa sababu sisi ndio watu wa kazi. Sio Pugu tu, mtu wote atoke wapi aje Pugu anaumia, hata we nani. Wapinzani wenyewe wanajua kwa sababu Ndota ana tagi la kitoto. Kama umemuona Magambo unakuja kukutana na Max, wewe unafikiri utaongea nini? Mimi mwenyewe naweza linki, ndio maana najitamba vile vile. Kipaji lazima kikae polini, afu kikiingia mjini lazima ukiogope kwa sababu mtu anaoka polini anakuwa na hasira. Kwa hiyo kama unajua mtu katoka polini usimletee masiara. Yani mnyama kashaacha familia. Kwa hiyo anakuja mjini kuangalia nani analeta madhara. Kwa hiyo si mtu wote anataka kuleta ngumi, na sisi tunajua ngumi. Ukitaka kuja kwenye mpira watu wanajua mpira. Ukitaka kuja kwenye Bongo Flava watu wanapiga Bongo Flava. Kila kitu kipo Pugu.
Tumekaba kila sekta.
Kila sekta tunaweza.
Jina naitwa Andrea Canisius au Fidi. Ila kikubwa sisi kwetu sisi tunachoamini ushindi. KO inamuhusu mpinzani mapema tu. Akimaliza raundi ya tatu, sisi ngumi na kocha Ndota tunaacha. Akimaliza raundi ya tatu, Tembo dadi huyo hapa, Tembo wa Mlimani. Siku zote unajua tembo akitoka Nyala akija mjini kuna shida. Si mwenyewe unaelewa. Bunduki peke yake haimtoshi mpaka umwandalie bomu. Sasa je, mpinzani ana bomu?
Naitwa Adija Hassani, natokea Pugu Station. Mimi kiukweli namwamini mchezaji wangu na najua tutashinda. Max Mushi namwamini sana. Cha kwanza hatuwezi. Cha pili yani yeye kwetu mtoto tu kama anayetambaa chini. Kwa sisi tunajiamini. Tunajua Moshi Mushi kidume. Na cha tatu KO inamuhusu.
Kwa jina anaitwa Mohamed Mpombo.
Bwana Mohamed Mpombo, umepata nafasi ya kumpandisha Max Mushi kwenye pambano la Dar Boxing Derby Kinesi pale. Wewe kama partner sparring wake una lipi la kuzungumza?
Yaani partner sparring wake namwambia huyu Hamadi Furahisha. Yaani ajiandae. Maana yake huyu mtu ninocheza naye ngumi zake nimezisikia na nimeziona kazi zake. Namwambia Hamadi Furahisha, huyo bondia mdogo sana, japokuwa ngumi kaanza kitambo, kacheza amacha huko, huku professional nacheza ngumi za kiprofessional. Yaani Hamadi Furahisha kajiandae. Tembo wa milimani anasema kakimbia mbuga, kaingia mjini. Yaani mimi nasemaje? Naambiaje Hamadi Furahisha atulie sana. Yaani mnakwambiaje, mabondia kacheza nao mabondia na mechi moja mbili. Huyu tembo wa milimani kashaenda hadi nje huko. Kashacheza ngumi za professional nje huko. Mimi naambiaje Hamadi Furahisha ajifurahishe hivyo hivyo huko kwao huko na mabondia wake wakijinga jinga huko. Hapa kaingia mziki sio wa kitoto.
Musa Banzi mjeuri hapa.
Oya mjeuri, mnapandisha bondia tarehe 20. Una lipi la kusema? Mbona kama kinyonge hivi?
Hamna, si atuongeage sana, si wajeuri. Ila kazi anayo Furahisha.
Mbona kama kinyonge unainamia chini babu?
Akanyaga. Hatujui sikuongea na kamera, si naongeaga kwa vitendo.
Au sio? Nakubali.
Si wazee action tu mwanangu. Kamera zenyewe sometimes zinatuvuruga, tunakushinda kufanya kazi. Ila kakanyaga huyo mboi huyo.
Nakubali.
Yaani kakanyaga mwanangu, si unajua akakutana na Dadi Tembo, Tembo wa milimani. Mnyama akakimbia mbuga akaja kusumbua mjini.
Mji una kazi.
Mji una kazi.
Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii ya leo. Kambi ya Mdove ni kambi ndogo sana. Ni kambi ambayo iko chini ya Jipela, ambaye Jipela namfahamu, ambaye ni mwanajeshi. Tumecheza naye kwenye ngumi za amacha, namjua mwalimu anavyofundisha, mimi ninavyofundisha. Mimi kwenye profession ni mwalimu mzoefu na muda mrefu. Unaona tumejipanga kumsambaratisha bondi yake katika raundi za mwanzoni. Nakumbuka Max Mushi pambano lake la mwisho pale uwanja wa Taifa Indoor Stadium pale. Alimpiga bondia anaitwa Hassan Kube, mwenyewe ulikuwepo nadhani. KO mbala raundi ya 4, bondia yule Hassan Kube alipigwa KO raundi ya 4 akapelekwa Temeke hospitali. Temeke hospitali transfer Muhimbili, bondia pale pale kutoka pale kwa chizi akapelekwa Muhimbili, katorokea Muhimbili kidogo baada ya kupata nafuu. Sasa huyu Hamadi Furahisha kocha yake amejipela ampe mazoezi ili aje kujipanga. Kinachotakiwa kwao waandae msiba. Nachowaambia waandae msiba, wataisha vifaa vya kumzika Hamadi Furahisha, maana sikio ni hatari. Unaona ni hatari. Promoter Simunye, wewe kambi ule simake tunakuja na mwenendo ule wa KO. Raundi za mwanzoni tu atoboi Furahisha. Kama nabisha njoni muangalie. Sisi tunachezema siku kuelekea Kinesi. Yaani sikio itakuwa burudani ya kufa mtu. Tunaomba wadau mje kwa wingi mje kuona Dadi Tembo wa Milimani Max Mushi anapompiga KO mbaya Hamadi Furahisha. Mimi nadhani timu Ndota, yaani kama kwa tunzo wa KO mwalimu, mimi ningekuwa na tunzo wa KO. Mandonga mwenyewe kiazi, najua timu Ndota kazi kazi yeye kiazi tu. Mandonga mwenyewe habari zetu anazo. Ukisikia Mandonga amepigwa ama watu maarufu kupiga sisi. Yaani sisi tunampiga bondia anazimia hapo anapata maarufu. Yaani mabondia wote, mabondia wanampiga Mandonga wanatoka timu Ndota. Mabondia wanapiga KO wanatoka timu Ndota. Kwa timu Ndota kazi kazi.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.